Masala ya mwanamume kuweka nywele ndefu. Sasa hapa kuna aina mbili. Umezieka ziko katika mazingira gani? Mtume alikuwa akiweka nywele zake mpaka zikifika kwenye mabega yake, lakini bado ana haiba ya kiume.
Naam.
Je, wewe la sasa kuna mwanamume ataweka nywele zake lakini utapata amezifunga pisi kama utakuwa umeingia katika mutashabihati nisai, na mwenye kujifananisha na wanawake amelaaniwa. Kuweka nywele si hoja. Hoja unazieka katika mazingira gani nywele zako kama mwanamume. Kwa hivyo haina neno wewe kuweka nywele, madamu utakuwa zisafisha, ni nzuri, zapendeza, si nywele za kutia dhiki, umeruhusiwa, lakini mazingira gani?
Naam.
Usiwe katika wale, kuna wanaume sawa anaweka nywele alafu anazisonga, ama hujawaona?
Song.
Mwanamume anaweka nywele lakini wafanyaje?
Naam. Yes, song.
Huyo yakosea. Mtu anazifunga pisi kama mwanamke. Saa zingine ukiwa nyuma yake uwezo ukashindwa huyu ni mwanamke au kwa nini unatupa tashwishi tuanze kujiuliza. Na wapo ambao kwamba wao wameweka nywele zao na bado hata ukimuona utaona huyu ni nani? Maswahaba aliweka nywele zao. Mpaka sasa tunaona wanazuoni wanaweka nywele zao, lakini huwezi kumfananisha wala haiwezi kuingia tashabu ukasema ni, lakini amezieka. Lakini kuna wengine wenye kufanya makosa, akiweka nywele zake yuatia wenzake kwenye mtihani wakaanza kujiuliza huyu ni mwanamume au mwanamke? Kwa hivyo ni mazingira yatazingatiwa inshallah.
Subhanallah. Wallahu rasuluhu alam.